Wiki kama mbili zilizopita Diamond aliweza kutusurprise na nyimbo yake ambayo inaitwa Iyo, na imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki zake na watu wengine kucheza. Nyimbo ni nzuri ambayo ina mwondoko ya mapiano, na sio kucheza tu, yani hata staili za kucheza huo mziki, yani mwenyewe unakuvutia. Mimi mwenyewe nikikaa nikiangalia wanavyocheza natamani hata ningekuwa mwepesi niluke nayo. Lakini baada ya kutoa audio, Diamond ametusurprise tena kwa kutoa video. Diamond Platnumz ameweza kuachia video yake ya hiyo ambayo inafanya vizuri sasa hivi YouTube na inashika namba 1 ikiwa na viewers milioni 1.6, ambapo alitimiza viewers milioni 1 ndani ya masaa 13 na akawa amevunja record ambayo iliwekwa na Harmonize ya kutimiza viewers 100,000 ndani ya dakika 55 tu. So Diamond Platnumz amekuja kuivunja rekodi hiyo. Ukiachana tu na kuvunja record, kiukweli nyimbo ni nzuri, na kama ambavyo nimesema, jinsi ambavyo wanacheza madansa, yani muonekano wa video na kila kitu kimeendana na nyimbo ambayo ilivyo, lakini zaidi ni jinsi ambavyo nyimbo inakuvutia kuendelea kucheza. Kama hujui basi wewe lazima ile hiyo, unajua lazima kidogo utashikwa na bumbuazi. So kiukweli nyimbo ni nzuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz na ameweza kutusurprise kwa kiasi kikubwa sana. Yani mashabiki zake na uhakika amewakonga nyoyo vile kabisa inavyotakiwa. Kiukweli nyimbo ni nzuri, tusifie tu. Kiukweli nyimbo ni nzuri na inapendwa na inachezwa, yani huko Instagram ndio usiseme kabisa jinsi ambavyo nyimbo imekuwa na mapokezi makubwa. Lakini sasa ukiachana na hiyo, baada ya Alikiba kuahirisha kuitoa video yake ya Jealous Alhamis kutokana na kifo cha mtoto wa mtangazaji na mchoraji maarufu Masudi Kipanya ambaye ni Malcolm, na kutangaza kuachia siku ya leo tarehe 30, hatimaye amefanya ahadi yake. Tunafahamu kuwa Alikiba pamoja na Malcolm walikuwa marafiki, walikuwa wanapendana. Kati ya watu ambao marehemu Malcolm alikuwa akiwapenda na kuwafuatilia, lazima utakuta amemtaja Diamond Platnumz au amemtaja Alikiba, na ni watu ambao alikuwa nao karibu. Kama Alikiba alikuwa ni mtu ambaye yani ni kama rafiki yake, anaweza kuongea naye, kupiga naye story, yani unajua kufanya naye vitu vingi. Nafikiri utakuwa ukiona picha ambazo Alikiba alikuwa akipiga na Malcolm ama Diamond Platnumz alikuwa akipiga na Malcolm. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kutoka moyoni, Alikiba aliamua kuhairisha video yake ili paka Malcolm atakapopumzishwa kwenye nyumba yake ya milele ndo ataanza tena process za kutoa nyimbo zake, na akato promise kwamba Ijumaa atatoa video ya nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Jealous. Jamani, nyimbo ni nzuri na inafanya vizuri na uhakika kabisa. Sasa hivi unajua kila msanii amekuwa akitoa tu nyimbo anaandaa challenge kwamba aya, Jealous challenge, watu wanaanza kutoa, wanaanza kushoot video clip nini. Unajua kila mtu amekuwa akifanya hivyo siku hizi wasanii. Kwa hiyo tutegemee kuona clip nyingi sana kutoka kwa Alikiba, lakini tumeona clip nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana sasa na hivyo vyote, sasa rekodi hiyo imevunjwa na King Kiba kwa video yake ama nyimbo yake mpya inayoitwa Jealous ambayo ameweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 12 tu, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Tunafahamu kuwa Alikiba ni msanii mkubwa na anafanya vizuri, lakini tunajua kuwa Alikiba sio mtu wa kudeal sana na mambo ya haya platform, mitandao, sijui YouTube, sijui Boomplay, sijui nini, yani sio mtu wa kudeal. Yeye anafanya mziki wake jinsi ambavyo anajisikia kutoka moyoni, lakini sio kusikiliza mashabiki, labda niko namba ngapi trending kama wasanii wengine wanavyofanya. Yani kwamba msanii akiingia tu namba 1 YouTube anaongoza, basi lazima ataposti Instagram. Lakini kwa Alikiba hiyo iko tofauti na tunafahamu hilo. Sasa hivi Alikiba ameweza kuvunja record ambayo imesumbua kwa muda mrefu sana. Nafikiri nikisema hivi utakuwa unaelewa kutoka kwa Harmonize. Na tunafahamu kuwa sasa hivi Alikiba amerudi na kasi ya 4G kabisa kabisa. Amekuwa nikitoa nyimbo niweke nyimbo. Tunajua tu siku kadhaa zilizopita ametoa nyimbo ya Salute, lakini ukiachana Salute tena miezi michache iliyopita ametoa nyimbo ya Ndombolo ambayo amewashirikisha vijana wake. Kwa hiyo utaona sasa hivi Alikiba amekuja na kasi, nafikiri ni ya 5G, so 4G. Amekuja na kasi ya 5G kwa sababu amekuwa nitoa niweke kutokana na mashabiki kulalamika, jamani Alikiba.
Vipi unatoa nyimbo baada ya miaka 5 ndo tunakusikia tena? Kwa hiyo Alikiba sasa hivi ameamua kusikiliza vilio vya mashabiki wake kutokana na sasa hivi inavyoendelea. Unajua wasanii wamekuwa toa nyimbo, weka nyimbo, toa nyimbo, ameweka nyimbo, ndio mwisho wa siku ile inakuja mtu amepatwa na matatizo, tunaambiwa studio ana nyimbo karibia 500. So sasa hivi Alikiba ameamua kujikita kutoa nyimbo, kuweka nyimbo, kuweka nyimbo, kutoa nyimbo. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri zaidi kutoka kwa Alikiba. Tunafahamu tu juzi hapa ametoka kutoa Saluti na bado inafanya vizuri na inashika chart namba za juu, lakini sasa hivi ameamua kutusurprise tena na nyimbo nyingine ya Jiras na video inafanya vizuri na imeweza kuvunja record ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Diamond Platnumz ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 12 ambayo Diamond alichukua ndani ya masaa 13 kufikisha viewers milioni 1. Kwa hiyo imekuwa ni kama surprise kwa mashabiki wa Alikiba, yaani huko Instagram kumechafuka, lakini hii ni vizuri zaidi kwa sababu inaendelea kuwapa chachu wasanii ya kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Mashabiki wamekuwa wakifanya kama ushindani kati ya Diamond Platnumz na Alikiba kuwashindanisha, huyu amekuwa wa kwanza, huyu anaongoza YouTube, huyu amekuwa hivi, lakini pia hii inaleta chachu kwa wasanii wenyewe kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Diamond Platnumz sasa hivi anashikilia namba moja YouTube na nyimbo yake ya Iyo video ambayo ameiachia juzi. Lakini pia Alikiba anafanya vizuri na nyimbo yake ya Jiras ambayo sasa hivi nayo inafanya vizuri, pengine tunaweza kuiona ikishika namba moja YouTube, tuendelee kusubiria. Lakini ukiachana na hivyo, wasanii sasa hivi wamekuwa kama ambavyo nimesema, wasanii wanaendelea kuendelea kutoa nyimbo kila kukicha. Kama hivyo tumemwona Diamond Platnumz ametusurprise. Tunafahamu kuwa nyimbo hii ipo kwenye albamu yake ambayo amekuwa akiandaa kwa muda mrefu, na Diamond ametupromise kwamba mwaka huu lazima aachie albamu yake, na kati ya albamu ambayo anaiandaa nyimbo hii ya hiyo ipo katika albamu yake. Kwa hiyo pia tusubirie kuona nyimbo kali, nyimbo nzuri zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini zaidi pia tusubirie kuona nyimbo kali na nzuri kutoka kwa Alikiba kuweza kuwa surprise mashabiki zake kwa hichi kitu ambacho kimetokea leo. Lakini ukiachana na masuala ya viewers pamoja na nyimbo kuwa nzuri, pia ni surprise kubwa kwa Alikiba kufikisha subscriber milioni 1 kwenye akaunti yake ya YouTube ameweza kufikisha viewers milioni 1. Kwa hiyo ni juhudi kubwa, tunafahamu kuwa Alikiba ni msanii mkubwa, lakini yeye deal na mambo ya YouTube na nini, lakini sasa hivi ameweza kufikisha subscriber milioni 1, na yeye kwa upande wake hajaweza kupost kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini mashabiki na sisi wa Mbea Mbea ndo tumeweza kufuatilia na kujua kwamba Alikiba ameweza kufikisha subscriber milioni 1. Kwa hiyo ni hatua nzuri zaidi, lakini pia Rayvanny yeye ameweza kufikisha subscriber milioni 3. Kwa hiyo hongera zao wasanii kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV, lakini pia kuendelea kusikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na King Kiba na kutakia siku njema.